Mimi nafikiri sina mengi sana ya kusema kwa sababu nimeongea siku tano nzima, nilikuwa naongea peke yangu, wengine wanasikiliza tu, wanaongea kwa nadra nadra. Leo tunahitimisha mafunzo ya uongozi na utawala wa mpira wa miguu kwa washiriki wanawake. Naomba nirekebishe kidogo kwamba sikuwa nafundisha wanawake kwa ajili ya kuja kuendesha mpira wa wanawake. Hapana. Nilikuwa natafuta, najaribu kutengeneza watakaoweza kuja kuendesha mpira wa miguu, taasisi za mpira wa miguu, iwe ya wanawake au iwe ya wanaume. Kwa hiyo tunasema tunaendeleza mpira wa wanawake kwa sababu tunazalisha wanawake zaidi, lakini wawe na uwezo wa kumanage taasisi yoyote ya mpira wa miguu, iwe klabu ya wanawake, klabu ya wanaume, chama cha mkoa, chama cha wilaya, klabu za ndani ya nchi, klabu za nje ya nchi. Hao ndio nilokuwa najaribu kuwa empower. Hii ni ngazi ya awali. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba wao wanashughulika na mpira kwa wanawake tu, wao wanashughulika na mpira kwa ujumla wake. Mafunzo tuliyowapa yanaweza kuongoza kwa ngazi hiyo popote. Lakini pia lazima niseme kwamba haya yalikuwa ni ngazi ya awali, awali sana. Yawasaidie mwanzoni kama nyumba ilivyo ina msingi, halafu ndio tunakwenda juu. Kwa hiyo wanatakiwa wawe judged kwa kiwango hicho. Tulikuwa nao 40 tulioanza nao, lakini tunaohitimisha wako 38. Kama popote ilipo mafunzo, kuna wanaofanya vizuri zaidi, kuna wanaofanya ngazi ya kati, kuna wanaofanya ngazi ya chini. Leo tunatoa vyeti vya ushiriki. Katika tathmini yangu, kuna ambao watatumiwa vyeti vya kufanya vizuri. Sasa kwa sababu tumemaliza leo saa 7, isingewezekana hapo hapo saa 7 tukatoa pia vyeti vya wale waliofanya vizuri. Kwa hiyo tunatoa vyeti leo kwa washiriki, na vimeandikwa hivyo vyeti vya kushiriki, kwa kizungu participation. Lakini tutatoa vyeti kwa wale ambao watakuwa wameachieve. Kuna tofauti ya kushiriki na tofauti ya kuachieve. Kwa hiyo napenda hilo lieleweke kwamba wamekuja. Mimi nina tatizo la moja kwamba huwa simung'unyi maneno. Kuna ambao wamefanya vizuri, kuna ambao ndio tulikuwa nao wameshiriki, na kila mmoja tumeambiana hapa wenyewe, lakini ndio wameshiriki. Sasa katika kushiriki kuna ambao walifanya vizuri zaidi kuliko wengine, na kuna ambao walofanya wakavuka kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa, ambao ndio pia kutokana na vyeti tutakavyowapelekea vinawapa fursa ya kwenda ngazi nyingine. Hiyo iko popote duniani. Nafikiri hata kule KCB kuna employees ambao wana perform vizuri na huwa wanakuwa recognized. Huwezi kusema wote basi tunaogelea kwenye namna moja. Kwa hiyo na katika mafunzo haya vile vile basi kuna wale ambao wameperform na wameonyesha kwamba wana potential ya kuweza kwenda ngazi nyingine zaidi, lakini kwa sababu wameshiriki, kama vile kule KCB wafanyakazi wote basi wana vitambulisho vya kuwa wafanyakazi wa KCB, na hawa watakuwa na vitambulisho vya kushiriki, lakini wale wanaofanya vizuri basi tutawa recognize tofauti. Mafunzo haya yatatembea, yatakava karibu nchi nzima, lakini tumegawa katika program za mikoa mitatu mitatu, isipokuwa Dar es Salaam kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo baada ya hapa mafunzo yatahamia Tanga, ambako mkoa wa Tanga, Pwani na Morogoro watashiriki. Baada ya Tanga yatakwenda Arusha, ambako mkoa wa Kilimanjaro, Arusha yenyewe na Manyara watashiriki. Baada ya pale yatakwenda Dodoma, ambako mkoa wa Iringa, Singida na Dodoma watashiriki. Alafu tutachukua break kidogo, Baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam. Tukirudi Dar es Salaam kwa mapumziko, kwa sababu tutakuwa na siku ya Nyerere, tumeona tuipe heshima yake. Kwa hiyo baada ya siku ya Nyerere tutakwenda pia Zanzibar. Kwa hiyo mafunzo haya yanakava bara na visiwani. Alafu tutarudi katika mzunguko wa mwisho wa mikoa ambayo imesalia. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, mimi ni mkufunzi. Hicho ndicho nilichoweza kuwapa, na nafikiri ni njia nzuri katika kuempower wanawake. Ni matumaini yangu kwamba mmojawapo hapa siku moja tutakuja kusikia ama ndio rais wa TFF au ndio CEO wa TFF. Lakini haiji kirahisi, lazima waelewe kwamba kuna juhudi ambazo zinatakiwa. Niliwaambia tu kwamba rais wa sasa wa TFF miaka kama 12, 13 iliyopita alikuwa mwanafunzi wangu katika mafunzo kama haya. Nikawaambia mwanadada mwenzao ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa michezo katika African Union pia alipitia mikononi kwangu. Kwa hiyo na wao wakikazana basi wanaweza waka achieve hiyo. Niseme asante, nikushukuru kwa kuja. Niombe kwamba KCB Bank izidi kusupport mchezo wa mpira. Wamejifunza, wanajua kwamba KCB Bank inaposupport haitoi sadaka na yenyewe ina expect kukuza biashara yake. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wanaelewa. Ile kufikiria tu kwamba wanapewa kama sadaka si kweli. Kwa hiyo naamini wakija watakuja na proposal ambayo itakuwa inaonyesha jinsi gani KCB Bank inaweza ikakua kwa kupitia mchezo wa mpira zaidi kuliko sasa hivi. Asante sana na nashukuru kwa kunisikiliza.
Ndugu Henry Tandau, Dr. Henry Tandau, nakushukuru sana kwa ulichokisema na kazi kubwa nzuri uliofanya, na natambua pia uwepo wa Aaron, marketing manager wa TFF ambaye tunafanya kazi kwa karibu. Wanawake ambao mmepata mafunzo leo, waandishi wa habari ambao ni wadau wetu wakubwa, habari zenu sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza TFF kwa hili waliloliona kwamba wapitishe wanawake katika mafunzo ya uongozi. Ni swala la msingi sana na ni sio Tanzania tu, Afrika nzima na ulimwenguni kote watu wanakimbizana na hilo kwamba wanawake na wenyewe wapate nafasi. Wanawake mlioko hapa leo, mimi napenda niongee na nyinyi nikiwa kama mwanamke mwenzenu. Tunayajua ya kwetu tunayoyapitia na nini changamoto ambazo ziko katika uongozi. Kwa hiyo napenda kwanza niwapongeze sana kwa kupata nafasi hii ya kusomea uongozi. Msikichukulie kama kitu kidogo sana. Kichukulieni ni kitu kikubwa, na kuanzia hapa mlipo sasa mkatoke na hatua moja kwenda hatua nyingine. Swala la uongozi sio rahisi vile kama tunavyolifikiria. Ni gumu sana, lina challenges nyingi, lakini ukiwa mwepesi kuona opportunities ndani ya hizo challenge utafika mbali. Pia napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru TFF kwa kutupa heshima kama KCB Bank kuja kufunga mafunzo haya. Nashukuru sana. Aaron, nadhani utanifikishia salamu zangu. Sasa leo sitaki, najua mtakuwa mmefundishwa mambo mengi sana kuhusiana na uongozi. Na ni yako sifa za kiongozi, vitu gani unafanya, challenges gani unazipata na nini. Ni vitu vingi sana, tukianza kuongea tunaweza kukaa hapa kutwa nzima. Mimi nitakachopenda kuongea, nitaongea tu vitu vichache ambavyo wanawake kama wanawake sisi tunavipata na tunatakiwa kuvifanya ili tuweze kuwa na ushindani katika masuala mazima ya uongozi. Nafahamu kwamba sisi ukiangalia kwamba wanaume na wanawake hatuna tofauti. Tuko sawa, wana kichwa kimoja, mikono miwili, miguu miwili, mwili mmoja, tuko sawa. Tumeumbwa hivyo sawa na Mwenyezi Mungu. Tumetofautishwa na kitu kimoja tu cha kibiolojia. Hiyo ndio hatuwezi tukapinga, hapo tuko tofauti. Lakini ukiangalia historia sasa inakotokea, unakuta kwamba mwanamke alizaliwa Adamu kwanza, afu sisi tukatoka kwenye ubavu wa Adamu. Automatically Adamu akawa ndio kiongozi wetu kuanzia mwanzo.
Alafu pia ukiangalia, nawaambia hii kwa sababu sitaki kuwapa tu vile, nawaambia ili tufike nakotaka kwenda. Sasa toka kipindi hicho Adamu alivyochukua uongozi na sisi tukakubali. Sasa tumeplay role kukubali kwamba sisi ni mwanamume kwanza afu sisi. Na ninavyoongelea uongozi, siongelei uongozi kwamba uanze kuacha kama mwanamke uache position yako. Mwanamke kama na mwanamke una position kuanzia ngazi ya familia. Na uongozi ukiangalia kiukweli unaanzia katika ngazi ya familia. Kule katika familia yako unaishije? Kwa hiyo walivyoenda Adamu hivyo na wazee wa zamani kipindi hicho, basi baba anaenda kufanya kazi, mama huko nyumbani, unahakikisha nyumba iko safi, watoto wanakula, na akirudi yeye kama mume wako, kama umeolewa, unafanya ile kazi kama mke wa yule bwana kuhakikisha kwamba yuko sawa. Na ilikuwa ni sawa kabisa. Yeye anatafuta chakula, wewe unashiriki huko nyumbani kuangalia kwamba akirudi mambo yatakuwa sawa. Sasa wanawake wakafika hatua wakaanza kusoma sasa. Wanawake wakaanza kuleta pesa mezani, wanaume wanaleta pesa mezani, lakini bado ule usawa ukawa haupo. Uongozi bado unaenda kwa mwanamume zaidi. Ndio unakuta wazee wetu wakaanzisha ile Beijing Declaration kwamba kuwe na equal rights kwa wanaume na wanawake. Sisi tuna uaminifu. Ukipewa uongozi utaupeleka kwa uaminifu. Kama ni pesa ya kampuni utaishika kwa uaminifu. Kama ni nyasi za kampuni utazishika kwa uaminifu. Pia tuna ile emotional connection na watu. Unamuelewa mtu akiwa na shida zake, unaongea naye. Mwanamume akisema mimi nataka kuwa MD ama nataka kuwa kiongozi fulani, anaweza kakanyaga watu wengi sana. Lakini mwanamke anaenda kwa kurudi nyuma. Ndicho mama pengine kinaturudisha nyuma pia, lakini ni strength ambayo mwanamke anayo. Pia tunajali. Tunakujali, alafu tuko committed. Unataka kufanya kitu chako unakifanya na kinaonekana. Lakini kitu kingine sasa ambacho ni cha msingi ambacho ningependa kukiongelea leo ni changamoto ambazo tunapitia kama wanawake, kama kiongozi ama kama hujawa kiongozi, basi kuna zile changamoto, lakini tuelewe kwamba changamoto ziko ili kutuweka imara. Usiangalie changamoto kama changamoto, lakini tuiangalie changamoto kama kitu ambacho kitakuweka wewe imara.
Kikubwa ambacho naweza nikakisema, tutoe kwanza shukrani za pekee kwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kutupatia nafasi hii ya kusoma kozi hii ya uongozi. Lakini pili, tutoe shukrani pia kwa mwalimu wetu Mr. Henry Tandau kwa kutufundisha siku zote tano ambazo tumekuwa pamoja kwenye kozi hii. Naamini kabisa kwa kile ambacho tumefundishwa basi tutaenda kukionyesha kwa vitendo huku ambako tunafanya kazi zetu. Lakini mbali na kufanya kazi hizo, inawezekana kila mmoja hapa ana wazo lake ama ana ndoto yake kufikia mafanikio fulani. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunaweza kwenda sasa kuonyesha kwa vitendo kwa vile ambavyo tutaenda kuongoza huku ambako tutakuwepo. Lakini pia tunaamini kozi kama hizi zinatusaidia sisi wakina mama kuonekana na kufanya kazi katika taasisi mbalimbali za mpira wa miguu. Na hii sio kwa ajili tu ya wanawake wenyewe kwa wenyewe ama kuliongoza soka la wanawake, lakini ni kwa soka kiujumla. Kwa hiyo wewe leo hii ama mimi ambaye nimepata mafunzo haya ninaweza kwenda kuongoza kwenye taasisi yoyote ya mpira na nikiwaongoza wakina baba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili, na naamini kwa upande wa Shirikisho la Soka Tanzania wataendelea kutoa tuzo, kozi kama hizi ili basi tuendelee kupata nafasi nzuri sisi wanawake katika nafasi za uongozi na tupewe pia kipaumbele katika kuongoza, kwa sababu mnapopata mafunzo kama haya naamini tutakuwa na kitu ambacho tumekiongeza na tutafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu inaenda sehemu nyingine tofauti mikoani huko inapita. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya sisi wanawake kuonyesha kile ambacho tunafundishwa, basi tunaenda kukionyesha kwa vitendo. Kwa kusema hayo, sema shukrani sana kwa shirikisho na wanafunzi wenzangu, naamini tutaenda kuonyesha kwa vitendo kile ambacho tumefundishwa katika siku hizi tano. Asanteni sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti.
Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.